فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, kwa kawaida sisi Waislamu tunapojaliwa kupata mtoto tunamchinjia mnyama kama mafunzo yanavyosema, mtoto wa kiume ni mbuzi wawili na mtoto wa kike ni mbuzi mmoja. Suala langu, je, naweza kumwagiza mtu Tanzania akanichinjia na kugawa kwa mayatima hali ya kuwa nimepata mtoto wa Oman? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba mtoto naam anachinjiwa siku ya 7 tangu kuzaliwa, na kama alivyosema, mtoto wa kiume mbuzi wawili au kondoo wawili na mtoto wa kike ni mmoja, na aula mtu kuchinjiwa pale alipo. Lakini ikiwa pana haja ya kuchinjiwa pahala pengine, kwa vile kaona kule atapata maskini wengi wanaohitajia na kuwagawia hiyo nyama, basi hapana neno, inaruhusiwa kumchinjia mtu mwingine pahala katika nchi nyingine kwa ajili ya lengo la kutoa sadaka kwa maskini waliokuwa wahitaji zaidi. Lakini aula kuchinja pale alipo, na kwa sababu nyama ile haikusudiwi kwamba lazima yote itolewe sadaka, mtu anaweza kula katika hiyo nyama na kwa uchache atoe thuluthi yake kama ilivyo katika nyama inayochinjwa kwa ajili ya udhiya. Lakini akitoa yote sadaka vile vile bila shaka atapata fadhila zaidi, hapana neno. Na ikiwa itapikwa chakula, hiyo nyama itapikiwa chakula halafu kikagaiwa chakula ambacho kimepikwa, vile vile inafaa, au akalikwa watu wakala, lakini kwa uchache wawemo, yani katika hao idadi ya maskini itakuwa vile vile inafaa. Kwa ujumla haikukatazwa mtu kumwamuru mwingine amchinjie nchi nyingine kwa ajili ya kumtolea sadaka ikiwa mayatima au mafakiri wengineo. Wallahu a'lam.